Assalamu alaikum. Leo tuna upishi wa star bread. Na hapo nina unga wangu vikombe vitatu, hamira kijiko kimoja, siagi vijiko 4, sukari vijiko 3, yai moja, maziwa kikombe kimoja. Na hapo nitaanza kutia maziwa yangu kidogo kidogo, kuanza kuchanganyisha unga wangu. Na hapo unga wangu tayari, na nitaanza kufunika niuache kwa dakika 40. Na hapo unga wangu tayari ushaumuka. Tanyunyizia unga kidogo chini. Na hapo nitaanza kukata kata pisi 4. Yatoke madonge manne tu katika unga wangu huu. Na hapo nitaanza kuusukuma. Na nitaanza kuweka kwenye tray. Na nitaupakaza siagi. Na siagi yake usitie nyingi sana, iwe size kama inavyopaka mimi hapa. Na nitaendelea tena kupaka tena siagi mwingine.
Na hapo nitaweka glasi katikati nipate kukata shepu. Na hii mistari hii inatakiwa itoke 16. Na hapo tayari nishaikata na nitashika pisi mbili nigeuze mara mbili mbili kama hivi ninavyofanya mimi. Alafu nitaibagiza miwili miwili pamoja. Na nikimaliza hapo nitaufunika unga wangu, nitauacha kwa dakika 15. Na hapo tayari dakika 15 nitaupakaza yai. Na hapo juu nitatia ufuta, nitatumia ufuta mweupe na mweusi. Na kama usipopenda huwezi, kama hupendi kutia ufuta unaweza kupika hivyo hivyo. Na nitautia kwenye oven kwa dakika 25 mpaka 30. Mkate wetu wapo tayari. Na mkate wetu ni mlaini sana. Na hapo nitautia siagi juu. Na hapo nitaonyesha ni jinsi ulivyokuwa mlaini, hata nikiuminya unarudi wenyewe. Mkate wetu ni mzuri sana na ni mtamu sana. Asanteni.